Siamini na sitakaa niamini kama TFF kupitia kamati yake inakwenda kumfungia Ally Kamwe kama hizi tetesi zinazosemwa. Ninataka kuamini huenda wana preempt jambo kuangalia perception ya mapokeo ya watu, lakini twende kwa mtazamo wa kwanza kwamba ndio wanamfungia. Maoni yangu, kama kuna jambo ambalo TFF inapaswa kulitazama ni hili la kuanza kuwaandama wasemaji wa vilabu na haswa klabu ya Yanga. Kwa taarifa niliyonayo na ninayoifahamu, amefungiwa Hassan Bumbuli, amefungiwa Antonio Nugaz, nimefungiwa mimi Jerry Muro, amefungiwa Haji Sunday Manara, na sasa wanataka kumfungia Ally Kamwe. Watu watatu katika kipindi ambacho, watu watano katika kipindi ambacho akizidi miaka 5. Kwa hiyo ni wastani wa kila mwaka wanamfungia mtu mmoja wa Yanga. Sasa sitaki kusema kwamba hawa wanaofungiwa wamefanya makosa kuliko wengine. Hoja yangu ninayotaka kusema, na kama nakosea naomba mnisahihishe. Cha kwanza, wasemaji ni sehemu ya familia ya mpira, japo sio main actors kwenye mpira, kwamba sio wachezaji, sio benchi la ufundi, sio mwenyekiti au katibu, wale viongozi wakuu. Hawa ni wanafamilia ya mpira. TFF ninachokiona na ninachotaka kukishauri, kabla ya kukimbilia kuwafungia wasemaji wa Yanga, sasa ni wakati wa TFF kutengeneza kanuni na miongozo na taratibu zinazosimamia eneo hili la usemaji, kama ambavyo wametengeneza kanuni na taratibu zinazosimamia chama cha marefa, soka la wanawake, soka la ufukweni, na wasemaji. Sasa imefika wakati watengenezewe kanuni na miongozo, nikimaanisha kwamba huu ni wakati wa TFF kwanza kuandaa syllabus na kuwaita hao wasemaji na kuwapa darasa, alafu kuwaeleza, kuwafundisha, kuwatrain kama wanavyotrain waamuzi, kama wanavyotrain makocha. Wakishawa train, sasa shirikisho litoe miongozo itakayosimamia hili eneo, na baada ya kutoa miongozo sasa ndio lije na rungu nyuma. Leo unapokwenda kumwadhibu mtu ambaye hukumwandaa, hukumtayarisha, bahati nzuri klabu imetafuta mtu ambaye ni mwandishi wa habari au mtu anayejua 5W 5W plus H, mwenye taaluma, mwenye mwelekeo huo wa kiwaandishi, wakamweka pale. Sasa ilitakiwa TFF iingie sasa pale kuwajengea uwe. Mpira wetu wa Tanzania kwa utamaduni wetu traditional yetu, tumezoea kusikia Ally Kamwe, tumezoea kusikia Ahmed Ally, tumezoea kusikia Christina Mwagala, tumezoea kumsikia yule mzee anabeba simu nyingi, yule mwalimu wa Ruvu, Msau Bwire.
Masau Bwire.
Zamani alikuwepo Tobias Kifaru, sasa hivi yuko Ally Kamwe, yuko Zaka za Kazi.
Bado yupo, bado yupo.
Kwa hiyo ni watu wanaoleta chachu ya mpira, watu ambao unapohangaika nao pasipo kuwatengenezea kanuni, taratibu, miongozo na sheria zao, kumfungia nadhani umefika hatua ya mwisho, yani unaua sisimizi kwa nyundo. Sidhani kama wasemaji ni kipaumbele cha TFF sasa hivi. TFF kipaumbele chao inatakiwa iwe kutengeneza waamuzi wazuri, kutengeneza mazingira mazuri. Leo kiwanja cha Tabora kimefungiwa kibovu. Yani changamoto ziko nyingi. Leo tunatakiwa tutayarishe timu zitakazokwenda kushindana kwenye mataifa. Leo tunatakiwa tuitayarishe Taifa Stars. Lakini nashangaa kipaumbele cha TFF kinakuwa wasemaji. Sikatai, TFF inafanya kazi yao vizuri na inatumia sheria, kanuni na taratibu, na sisemi kwamba wasemaji wasiadhibiwe, lakini adhabu ya kwenda kumfungia mtu, narudia kusema, nihitimishe, Jemedari Saidi atanisaidia.
Naam, nipo hapa na nataka kukuuliza maswali kaka.
Nataka unisaidie.
Ndio.
Kuna sheria, kuna kanuni, kuna taratibu, alafu kuna busara.
Yeah.
Katika maendeleo ya mpira, tunapotaka kuendeleza mpira wetu, tuna sheria, kanuni na taratibu, lakini tunatakiwa pia twende na busara.
Ni kweli.
Na busara yangu ni nini kwenye hili? Kijana amekosa, Mmemwita, amekosa kosa ambalo sio la kijinai, kosa ambalo unaweza kumwambia tu ili ushike adabu, hapa toa milioni 5 uendelee na kazi yako. Akitoa milioni 5 leo atajifunza, kwa sababu milioni 5 atamuuma. Lakini unapokwenda kwenye the last option ya kumfungia, huyu ni bwana mdogo, ndio anaanza maisha, ana familia, ana ndugu anamtegemea, anategemea mshahara huo huo. Na Ally Kamwe sio injinia useme atakwenda kujenga madaraja. Ally Kamwe ajira yake iko mdomoni tu na kichwani kwake kwenye namna anavyocheza na social media, yeye kwake ndo anaingiza siku. Sasa unapomfungia akawe msemaji wa maji ya GSM, akawe msemaji wa nini sasa? Hebu tufikie sehemu tumuige Mheshimiwa Rais na zile 4R. Lazima tufike sehemu zile 4R ziwe ni mwongozo wetu kwenye maisha na sio kwenye siasa, hata kwenye mpira. Kabla ya kwenda kuleta rungu kubwa, mwite, mwambie leo toa milioni 5. Akitoa milioni 5 akikosea tena unamwambia sasa unakumbuka tulikupiga faini ya milioni 5, sasa umerudia tena, sasa hivi tunakurudisha nyumbani. Patakuwa hamna lawama. Lakini from nowhere to brother, from nowhere to.
Jeli.
Alafu kingine, ngoja nimalize kwa kusema hawa wasemaji wetu, hata wewe hapo jemedari, kuna saa unakaa unaropoka neno, Unajikuta umesharopoka kupanda juu kwenye satellite kulirudisha unashindwa.
Naam. Ndio.
Lakini ndio ile kanyaga twende, mbuzi wa Bwana Heri, shamba la Bwana Heri, jemedari wa Bwana Heri.
Ndio.
Na sisi tunatulia tunakwenda.
Ndio.
Lakini ingekuwa na sisi tunawafungia nyinyi, nadhani ingekuwa ni purukushani sana.